Uzazi salama ni swala muhimu katika maendeleo ya vijana, na Zanzibar nayo haiko nyuma katika kushughulikia changamoto hizi. Katika kundi la vijana ambao umri wao ni wa kuwepo shule, wanakutana na changamoto nyingi za afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na kukosa taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi.
Vijana wengi wanapata changamoto za kiafya ukizingatia kwamba hawaelewi namna ya via vyao vya uzazi vinavyofanya kazi, mabadiliko yao ya kimwili yamekuwaje, yani wanatakiwa wawe na mabadiliko yepi, wanahisi wao ndo wapo wako vizuri, lakini wana changamoto bado hawajajielewa mabadiliko yao, viungo vyao vinavyofanya kazi, na zikitokea changamoto waweze kugundua kwamba hili linakuwa halitakiwi katika afya zao.
Kundi kubwa la vijana kukosa elimu ya afya ya uzazi, hasa wakiwa katika umri wa baligh, kumepelekea athari za kiafya kwa vijana hao.
Hawa vijana sasa hivi wanapitia, utakuta nasema mimi sasa hivi kiungo changu hakifanyi kazi. Nini kimemkuta? Anakuambia mimi napiga mkono sana, anatumia lugha ya kupiga mkono. Au wengine anakuambia mimi nafanya masturbation. Haya, na mimi nafanya, kila mmoja na neno lake analitumia. Wakati madhara makubwa ambayo ya kutumia masturbation yanatokea, na hichi ni kipindi ambacho yule kijana tayari amebalehe, hajui namna gani ya kuweza kukaa ili isitokee ile hali ya kufanya hayo masturbation na mengineo. Na ukiwa mtoto wa kike vile vile, wakati anapopata hedhi yake, kutoweza kujua ni namna gani bora ya kuweza kuhimili ile hedhi yake iwe salama, baadaye kuwa na via vyake vya uzazi ambavyo mbele anategemea kuwa na familia ambayo familia ile itakuwa pia na mama ambaye tayari anaelewa afya ya uzazi.
Kwa kuzingatia changamoto hizi, serikali kupitia Wizara ya Elimu Zanzibar imekuwa ikitoa elimu hii kwa wanafunzi kwa kuwaeleza mambo yote ya msingi kuhusu afya ya uzazi. Je, hufanya kwa namna gani?
Kwa Wizara ya Elimu, taaluma ya afya ya uzazi ni hali timilifu anayofundishwa kijana kimwili, kiakili, kihisia, kimaono, kiimani na namna gani anaweza akavitunza via vyake vya uzazi. Ni kwamba ni pamoja na kuvitambua via vyake vya uzazi ni vipi. Hatumfichi. Manake kijana akija akikuuliza sehemu zake za siri zinahitaji kwa mujibu wa umri wake, basi utamwambia. Kama mdogo unamwambia hizi ni sehemu za siri, zimeitwa sehemu za siri kwa sababu siri mara zote inakuwa mtu ni ya kwake peke yake. Ni siri yako kwa sababu ndio maana mimi nakuvisha nguo ya ndani, nakuvisha suruali ndefu kama mtoto wa kike, nakuvisha sketi, nakuvisha fulana. Kwa hivyo huruhusiwi kumuonyesha mtu yoyote sehemu yako ya siri, wala huruhusiwi kugusa sehemu ya siri ya mtu yoyote. Mtu yoyote asikuonyeshe sehemu yako ya siri, na wewe hutakiwi kuguswa sehemu yako ya siri. Kwa hivyo kwa umri wake mtoto wa maandalizi anakuwa amefahamu kwamba hizi zinaitwa sehemu za siri, natakiwa nisimuonyeshe mtu wala mtu asiniguse. Kwa hivyo akitoka hapo amejitambua. Amejitambua na ameweza kuvilinda via vyake vya uzazi visipate madhara.
Hamim Abdul Qadir Kasim na Nezuma Abdallah Idi ni vijana ambao wamepata elimu kuhusu afya ya uzazi, ambapo anaeleza kuhusu umuhimu wa elimu hii kwa vijana wengine.
Afya uzazi inahusisha mambo mengi ikiwemo hedhi salama pamoja na masuala ya changamoto katika kipindi cha balehe. Yaani kipindi cha balehe ni ule kipindi ambacho mtu anatoka katika utoto kuingia katika utu uzima, ambacho kunatokea na mabadiliko mingi ikiwemo kuota nywele katika sehemu za siri, kubadilika sauti kwa wanawake na wanaume na mambo mengine kama hayo. Na hii tumesema kujiweka safi. Mtu utajiweka vipi safi kipindi kile cha balehe? Kwa hiyo hapo nataka ufuate mwongozo wa elimu, ujue mtu unakuwa vipi safi.
Changamoto kubwa kwamba mila na desturi zetu za zamani kwamba watu walikuwa hawapewi elimu hiyo na wanahisi labda kutoa elimu hiyo ni labda yani wa vijana kuwaharibu kiakili, yani labda yale mambo kuwapambanulia, kuwafafanulia, wanahisi labda wataharibika zaidi. Ndo vitu ambavyo vingi jamii nyingi zinaathirika kupitia hili. Kwa hiyo sisi kama vijana tunawashauri vijana wenzetu kwanza wawe na uthubutu ule wa kuzungumza kwa wazazi kwamba hivi ambavyo wao wanafikiria sio sahihi. Tutafute zile njia ambazo zitakuwa sahihi, tunatumia ili tuwe na afya bora na tuwe wazazi bora, tuwe mama bora, tuwe baba bora.